Burudani na tunaambiwa wasanii mbalimbali nchini mwishoni mwa juma hili wanatarajia kushiriki katika tamasha la siku ya msanii ambapo litafanyika kwenye ukumbi wa makumbusho ya taifa jijini Dar es Salaam, ikihusisha wasanii wa muziki na wasanii wa maigizo. Baadhi ya wasanii walioshiriki waliowakilisha wenzao ni Peter Msechu na Juma Kasim almaarufu kama Juma Nature. Wamewahakikishia mashabiki kuwa siku hiyo kutakuwa na burudani ya kukata na shoka. Tamasha hilo la siku ya msanii lilibuniwa na Baraza la Sanaa Taifa likiwa kwa lengo la kutambua na kuhamasisha na kuthamini kazi za mchango wa wasanii katika kuelimisha jamii kupitia nyimbo na kuenzi hadhi ya utamaduni wa Kitanzania. Tuwasikilize Juma na Peter Msechu.
Moja, siku ya Jumamosi itakuwa ni siku nzuri sana, siku ya mapokopoko na manchali maugali. Ni siku ambayo tunatakiwa wasanii wote tuwe kitu kimoja na tupeane nasaha juu ya nini tufanye ili tuwe mbele. Kuna kitu ambacho nitakuja kukizungumza kimoja, hususan underground MCs. Underground MCs wanakuwa wanapata shida sana katika upelekaji wa nyimbo zao. Wakipeleka nyimbo, kuna vitu ambavyo mimi sivipendi. Watu wanaenda pale inabidi watoe hela. Sasa ma DJ au serikali, taasisi inayoshughulika na masuala ya muziki, wanatakiwa tuambie rasmi tulipe, tunalipa shilingi ngapi ili ngoma zetu zipigwe.
Tamasha ni Jumamosi pale Makumbusho, na kimsingi kikubwa ambacho kitatokea ni kwamba ni tamasha moja ambalo tunaunganisha wasanii wote ambao wako kwenye field, wachongaji, wachoraji, unajua vinyago vitakuwepo, Bongo Movie watakuwepo, sisi wenyewe Bongo Flava tutakuwepo, burudani kwenye kwa stage itakuwepo na live band kabisa. Kwa hiyo watu wajitokeze, kiingilio ni bure kabisa, na itakuwa ni maandalizi makubwa ya stage kubwa ambayo itafanyika utoaji wa tuzo siku ya msanii pale Mlimani City baadaye mwezi huu.
Nawe tulimalize tatizo, olololo, akweli na mpenzi na kupenda, akweli nawe.
Kweli.